Kwa mujibu wa shuhuda ambao baadhi ya wachezaji wa nje walienda wakarudi, na sisi makachero tukazungumza nao. Wapo ambao walipiga ulevi kidogo wakaamua kutuambia ukweli wa moja kwa moja. Bana, mimi nimeshindwa kule kutokana na nature ya mazoezi ambayo yanahitaji mwili wangu na utimamu wa level fulani ndio nicheze ligi hiyo.
Ah. Ah.
Kwa hiyo wakati nipo kwenye ile msoto wa kupigwa training ya kueleweka, mwili wangu ulikuwa weak sasa, na unajua na vitu vyetu hivi, basi mimi nikafeli.
Aha. Mhm. Do.
Kwa hiyo ukishindwa kuwa physical, mwalimu kwanza hata kukuamini tu kwenye timu hawezi. Sababu anajua Omari nikimpanga kwanza atacheza dakika 30, lakini mechi ilivyo huyu atashindwa kunipa.
Mhm.
Kwa hiyo bora nisimpange. Kwa hiyo kuna ule msoto wa bench bench bench, baadaye unavunjiwa mkataba au mwenyewe unavyoona situation unaamua kurudi. Wapo ambao wanafeli kwa sababu hiyo mojawapo.
Mhm.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini wapo ambao wanafeli kutokana tu na homesickness.
Okay.
Kwamba wewe ulishazoea kutamba mitaa na vichochoro vya Mbagala wapi, Kinondoni, Ilala wapi, wewe ndo kwenu.
Mm.
Unajua nyumbani nyumbani.
Kuadapt mazingira. Mm.
Sasa upo ugenini sasa. Kuna ule upweke wa kinyumbani. Huu ni ugonjwa ambao mimi sikuugundua, ila ni wanasaikolojia waligundua.
Mm.
Kwa mfano hata wewe ni shuhuda. Mtu yote tu ambaye ana ndugu anakaa nje ya Tanzania.
Yeah, sure.
Of course kule kuna maisha mazuri.
Mm.
Lakini kuna siku mtu anakuambia, nimepamiss Tanzania sana.
Vibaya mno.
Natamani nikija nikae, yani sijui nifanyeje, lakini kazi zinanibana.
Vibaya mno. Mm. Yeah.
That's a homesickness.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kuna ile missing ya muda mfupi.
Mm.
Lakini wewe kila saa tu unatamani kuwa nyumbani.
Kabisa.
Matokeo yake unarudi, kwa sababu ukirudi huku unajua vitu vingi utatamba.
Mm.
Lakini kuna sababu nyingine. Wachezaji wetu wana vitu vingi vya kukosa kuwa na mwendelezo wa viwango.
Oh yeah.
Umeelewa?
Mm.
Ndio maana sasa hata huko wanapohitajika kwenda kucompete ni shida.
Mm. Mm.
Hebu tutoe mfano wa baadhi ya watu walioenda wakashindwa.
Mm.
Naweza situmie neno kushindwa ila wakarudi.
Mm.
Yaani wale kina Henry Joseph walikuwa zamani, wakina Machupa walienda wakakaa, Bobani walikuwa zamani kidogo, turudi hapa katikati katikati.
Mm. Kina Haruna Moshi Boban. Mm. Mm.
Amino kina Niza pia alikuwa zamani, lakini tunakumbuka scenario ambayo Mrisho Khalfan Ngassa alikuwepo level yake Tanzania.
Mm. Yeah, naikumbuka ya.
The way ambavyo Afrika ya Kusini alienda, baadaye akawa introduced kwenye majaribio West Ham, lakini tulisikia majibu ya chini chini ambayo wengine alisema kama fununu, wengine alisema kimo kidogo, wengine alisema mwili dhaifu, msosi apigi sana, sio unanielewa?
Mm. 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 Yeah.
Watu wana consider kwa sababu wanaangalia utafanyaje duels na beki labda kama Maguire au Martin Skrtel, Nemanja Vidic, inaweza ikawa issue.
Mhm. Mhm.
Watu wanakudisqualify kwa sababu za namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo, havitaki kubezwa, lakini yote kwa yote una quality kiasi gani, umeandaliwa kiasi gani kuwa mchezaji.
Mm. Kiasi gani ya Mhm.
Hebu nikupe leo mfano. Sisi tumemuimba Jose Luis Miquissone hapa nchini kwetu. Ameenda National Al Ahly. Moja ya sababu tunajua ni talent, lakini imekuwa rahisi kutokana na mahusiano yalikuwa nayo yeye na kocha, kwa sababu alimsajili Afrika ya Kusini, Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns, Pitso Mosimane unamzungumzia.
Kwa hiyo